Sisi kama wanadamu kuna hali ambayo tunakutana nayo kila itwapo leo, kwa wale waliotuzunguka, mazingira tunayoishi, iwe ni kwenye sehemu za biashara, iwe kwenye makazi huko makazini, iwe hata katika jamii tunazoishi. Katika hali ya ubinadamu wa kawaida kabisa, tunahitaji hekima ya Mungu ifanyie kuwa ni vazi ndani ya mioyo yetu, kuishi na mtu na watu waliotuzunguka na kuchangamana nao, hata katika kiwango cha mke na mume, kuishi na mke na mume katika ndoa na watoto na familia. Tunahitaji kiwango cha hekima ya Kristo itufunike kama vazi, tuweze kujua ni kipi cha kusema na kipi cha kuto kusema, ni yapi ya kufanya, wapi pa kunyamaza, lipi la kuliendea. Hekima ya Mungu ndiyo inayotudrive, ndiyo inayotuongoza. Hata Yesu Kristo, maandiko yanatuambia alipokuwa anakuwa, alikuwa katika kimo na alikuwa katika hekima. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 17, anasema kuna hekima za aina tatu, kuacha hii hekima ya kimungu. Kuna hekima inayotokana na ubinadamu, kuna hekima inayotokana na ushetani, na kuna hekima inayotokana na mfumo wa dunia hii. Hekima hiyo ndani yake huwaga ina chuki, ina ugomvi, ina wivu, ina uchungu siku zote. Lakini anasema mstari wa 17, hekima inayotoka juu ni safi, ina amani, ina upole, ina hali ya kusikilizana, imejaa rehema na mema, haina fitina wala haina unafiki ndani yake. Anazungumza habari ya hekima ya Mungu, hekima ya Mungu. Yakobo anaandika kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, anasema na mtu wa kwenu anapopungukiwa na hekima, anasema afanyaje? Aombe, amuombe Mungu. Mungu ndiyo chanzo cha hekima. Tukisema hekima tunazungumzia Kristo Yesu. Yeye ndiyo hekima yenyewe. Hekima ya Mungu ni personality ya Yesu Kristo, ni utu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho wa Mungu huwa anagawa hekima, huwa anaiongeza hekima, huwa anatuongoza namna gani tuenende katika dunia tunayoishi. Ukisoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 19 hadi mstari wa 25, anasemaje pale?
Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israel hata ajapo mwana wa Adamu. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi yale walio wa nyumbani mwake?
Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake, anawaambia jiandaeni na hekima ya dunia, mfumo wa dunia hii. Jiandaeni na hekima ya kibinadamu na jiandaeni na hekima ya kishetani. Kwa kuwa tu mnalitangaza na kulitia jina langu, mnazungumza habari njema za ufalme wa Mungu. Jiandaeni na aina tatu za hekima hapa chini ya jua. Kuna mambo hatuwezi kuyaepuka hapa chini ya jua. Kuna mambo lazima yatokee. Hatuwezi kuomba maombi tujifiche dunia ya kwetu au yatuepushwe. Lazima yatokee, ni kwa ajili sio kutuumiza wala kutuharibu. Yanatokea kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kutujenga, kutusogeza mbele na kutuimarisha. Yesu anasema kama mimi mwenye nyumba nilivyokuwa natoa pepo na kuwaponya watu, wakasema unatoa pepo na mkuu wa majini Beelzebul, nyie watawaita zaidi ya Beelzebul. Kwa kuliita jina la Yesu Kristo, kwa kulitangaza jina la Yesu Kristo, Wako wanaoitwa ni wachawi, washirikina, wako wanasema huyo ni Freemason. Yesu alisema hivi, mimi mwenyewe ambaye ni mwenye nyumba, achana na nyie mko ndani ya nyumba, mimi mwenye nyumba waita mimi ni mkuu wa pepo, natoa kwa kidole cha pepo mapepo. Kwa hiyo matusi, fitina, usuda, chuki na maneno ni sehemu ya kila mwenye Kristo, kila mwenye Mungu. Kuna namna ya kuinukiwa katika familia ya jamii tulizotokea, uzao tuliotokea, marafiki, ndugu, namna vyote ile ambavyo adui atakapojiinua au binadamu atakapojiinua kinyume na imani yetu sisi katika Kristo, hatupaswi kutetereka. Tunapaswa kumruhusu Roho wa Mungu ndani yetu atuelekeze ni namna gani ya kusema. Anasema msifikiri fikiri wala msiwaze mtasema nini hayo yanapotokea, bali mruhusuni Roho Mtakatifu ndani yenu awaambie ni nini mtasema. Kwa lugha rahisi, sio mambo yote ya kujibu. Kuna mtu mmoja aliniambiaga wakati fulani, hakuna hekima nzuri kama hekima ya kukaa kimya au kunyamaza. Ni kweli inafanya kazi. Tukimwangalia Mfalme Daudi katika utawala wake wote, kwa nini Mfalme Daudi aweza kushinda vita vyote? Ni kwa sababu hakuenda mbele kupigana na adui pasipo kumconsult Mungu. Alitaka Mungu asikie anamwambia nini. Akimwambia nenda, anaenda, na Mungu anakuwa mbele yake, ile vita anashinda. Hajai ku lose battle hata siku moja. Akimwambia usiende, haendi kwa sababu Mungu amemwambia usiende. Hata katika vita ya kawaida ya kiroho tunayokutana nayo leo katika maisha yetu ya imani katika Kristo, sio vitu vyote vya kuviingia, ni mpaka upate go ahead. Ni mpaka Mungu akwambie fanya hichi. Akikwambia usifanye, usiingie. Akikwambia usiseme. Kuna uharibifu mwingi na majuto mengi yanapata watu kwa sababu wanasema sehemu ambao Mungu hataki waseme. Wanaenda au wanafanya sehemu ambao Mungu hataki wafanye au waende. Daudi alishinda vita vyote kwa sababu hakufanya chochote kile mpaka Mungu alipomwambia. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 14 15, tunaona Daudi alimuuliza Mungu ni nini cha kufanya kabla hajaenda kushambulia. Mstari wa 15 anasema Mungu akamwambia, unapoona ishara hii, unaposikia ishara hii, mimi niko mbele yako, nenda, nitakupigania. Ni mpaka uone ishara ya maelekezo, ishara ya Mungu kusema na wewe kwamba katika hili mwanangu, sasa nenda au fanya jambo fulani, ndio utaona usaidizi au mkono wa Mungu. Kinyume cha hapo, hata kama tunanena kwa lugha mpya, tupo kanisani, tunaweza tukashindwa vita kweupe mchana. Kwenye Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 19, hii hujaandika andika. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 19, Daudi anamuuliza Mungu, je, Mungu niwaendee Wafilisti? Je, Bwana utawaweka maadui zangu Wafilisti mikononi mwako? Mungu anamwambia ndio, waweza kuwaendea, nitawaweka mikononi mwako na utawaua. Ni mpaka Mungu akupe kibali cha kuendea jambo, usiende kwa akili zako. Unapopata go ahead, unakuwa una ujasiri wa kwenda kwa sababu ni Mungu amekutangulia, amesema nitakuwa pamoja na wewe. Hautakuwa na hofu za kushindwa kwa sababu umemsikia Mungu amekwambia ufanyaje uende. Katika utumishi tunaofanya lazima tuwe na garantii ya kuisikia sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Nje ya hapo, tukienda sisi kama sisi, ni rahisi sana kupigwa vita na kuanguka chini, rahisi sana kushambuliwa. Ila tukienda kwa sababu amesema tuende, hatuendi kwa sababu ya mitazamo yetu sisi, tunaenda kwa sababu akili ya Mungu imetusukuma tuweze kwenda na hatuwezi kukwama milele na milele. Wana wa Israeli wakati fulani, kuna Yoshua sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na Yoshua sura ya 9 mstari wa 14, tunaona kati ya vita 13 ambazo wana wa Israeli walipigana wakati wa Yoshua, kuna vita moja walipoteza. Kwa nini? Kwa sababu mmoja wa miongoni wa Muisraeli anaitwa Akani aliweza kuchukua vitu vilivyotengwa kwa ajili ya Bwana.
Vitu viwekwa wakfu akavichukua kwa siri siri. Mungu alichukizwa na ile vita walipoteza. Na katika Yoshua sura ya 9 mstari wa 14, wana wa Israeli Mungu aliwaambia wasipokee chochote kile kwa wale watu watakaokutana nao, zile kabila na zile jamii. Lakini Biblia inasema waliweza kuchukua chakula, wakachukua na baadhi ya vitu ambavyo Mungu aliwakataza. Hiyo nao ikawa ni mlango wa wao kupoteza vita. Maisha ni kiroho. Tunapoishi hapa chini ya jua, kuna wakati Mungu anatukataza kabisa tusichangamane na vitu fulani. Tunapokaza shingo zetu na kuchangamana, mashambulizi yakitokea yanatuingia na yanatudhuru. Kuna mambo mengine mtu anapitia sio kwa sababu haombi au ampendi Mungu au hafanyi ibada, ni kwa sababu kuna maelekezo hajafanya sawasawa na Mungu alivyokusudia afanye. Sio kila kitu cha kukemea, ni kiasi ya mtu kutambua tu, okay, na kumwambia Bwana Yesu, natangaza rehema zako, wema wako na fadhili zako, nimeshaelewa. Basi ile vita inakuwa tena sio vita. Waliluzi vita kwa sababu hawakufuata maelekezo, hawakwenda sawa sawa na kile Mungu alichotaka wafanye. Hata hivi leo Mungu ambaye ni jana, leo, kesho na hata milele hajawahi kubadilika. Kama kuna maelekezo fulani ametupa kama kanisa au kama watumishi wa Mungu au mtu mmoja mmoja, kuyatekeleza yale maelekezo ndiyo kuwa salama. Kuyakaidi yale maelekezo ni rahisi sana shetani kupata mashtaka, hatia, kitu cha kuzungumza, kitu cha kukishikilia katika ulimwengu wa roho.